Neno la Mungu,
Kwa hivyo siku ya Sabato ndio watu wanasikia neno la nani?
la Mungu.
La Mungu. Unaona mambo haya?
Ndiyo.
2:27 kitabu cha Marko.
2:27 kitabu ni Marko, nasoma katika jina lake Yesu Kristo.
Ndio. Naam. Ubarikiwe.
2:27 inasema,
Huyu anaitwa Salim Ngugi, usimuone hivi.
akawaambia, sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu,
Akawaambia, ndio. Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
mwanadamu si mwanadamu ya sabato.
Ndio. Kwa ajili, kwa hiyo ndio Yesu wa Sabato.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa sabato pia.
Sasa swali ni Bwana wa Ijumaa ni nani?
Naam. Swali.
Sawa mwalimu, Wakija hapa tuambie, sisi tumeshajua Bwana wa Sabato ni nani?
Naam. Kristo.
Sawa?
Naam.
Kwa hivyo hapa viwanjani tunataka kujua Bwana wa nani na nani?
Wa Ijumaa, Jumapili.
Unaona eh?
Ndiyo.
Maana sisi Biblia imekauka.
Naam.
Sasa wewe tuletee Bwana wa Ijumaa, maana tumeshajua Bwana wa Sabato ni nani?
Ni Kristo.
Ni Kristo. Sawa mwalimu eh?
Ndiyo.
Sasa kule mbinguni mwalimu, tutakuwa na Ijumaa au Jumapili.
Naam. Swali
66 piga 23.
inasema hivi, kitabu ni ya Isaia, inasema na itakuwa mwezi mpya, mwezi mpya na sabato, sabato, wanadamu wote, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Ndio. Inasemaje? Nini? Hata ndio. Hata ndio. Ati wapi? Unaona, kwa hivyo Mungu anatambua ibada ya siku gani? Kwa hivyo kuja na kibango cha Ijumaa mkongoto, sawa?
Sabato. Naam. Ndiyo.
Ukuja na yeboyebo zako na Jumapili mkongoto, sawa?
Kimkongoto. Ndiyo.
Kwa hivyo huko ni ibada ya Sabato.
Sabato.
Mwalimu, piga Qur'ani 2:65.
Naam. 2:25 Farisi inasema hivi, 2:25 inasema hivi, 2:65, na
Ndio Farisi. Ndio. Inasemaje? 2:65. Ndio. Na kwa yakini.
kwa yakini mumekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Ndio. Ndio. Yeah. Siku. Ndio.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Wawe. Kwa hivyo ukivunja siku ya Sabato, wewe unakuwa kama nani?
Nyani.
Wale wa City Park, si kweli?
Ndiyo.
Sasa mwalimu, 4:47 Qur'ani.
Naam. 4:47.
Tuwafundishe na Qur'ani wende watajua.
Ndiyo.
4:47.
4:47 Suratul Nisa inasema, enyi mliopewa kitabu,
Ndio. Enyi mliopewa kitabu.
aminini tuliyoteremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu Jumamosi na amri za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Kabla ndio. Ndio. Wa na amri ati na nini?
Amri za Mwenyezi Mungu lazima kufanywa, kufanywa,
Ni ati lazima. Kwa hivyo amri ya Sabato ni lazima.
kufanywa.
Barikiwa sana. Vuta baruani.
Baruani huyu
Huyo huyo. Usichunga asikuangushe. 16 125.
16 100
125. 25.
16 125.
Ubarikiwe sana.
Haya, niko pale mwalimu.
Ndio.
125
Soma 124 ndio nzuri.
24.
Ndio.
Hakika siku ya Sabato
Hakika siku ya Sabato yani.
Jumamosi, hakika siku ya Sabato Jumamosi waliwawekea wale waliohitilafiana kwa ajili yake, na hakika Mola wako mlezi bila ya shaka atahukumu baina ya siku ya Kiyama.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Basi kwa hivyo siku ya Kiyama the question will be Sabato, sawa?
Ndiyo maelezo yake yanasema hivi, wale wala sio kuitunza siku ya Ijumaa
Piga maelezo yake hapo. Inasemaje? Wala si kuitunza siku ya Ijumaa.
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu, kama wanavyodai Wayahudi.
Aha. Aha. Ndio. Ndio. Haya, kumbe hiyo siku wameambiwa wasiitukuze siku gani na kuacha gani?
Ijumaa, Jumamosi kama Ibrahimu.
Unaona mambo haya eh? Kama Ibrahimu.
Ndiyo.
Sasa wao kama ni watu wa Ibrahimu wanafaa kufuata siku gani?
Naam. Jumamosi.
Sasa mwalimu, dakika ngapi?
Naam.
Dakika mbili hizo nzuri. Sasa hebu nipigie kitabu cha Waebrania 4 9.
Inasema hivi, Waibrania ni 4 mstari wake ni wa 9.
Ndiyo.
Basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu, ya sabato kwa watu wa Mungu.
Basi ati imesalia raha ya nini? Ati kama wewe ni mtu wa Mungu, raha yako ni gani?
Sabato, Ijumaa, Jumapili, siku ndiyo,
Si nini? Wala Alhamisi. Maana kuna wengine vidume vingine wa Alhamisi wale pia ni hatari, habari zao kubwa.
ndiyo sana.
Sasa mwalimu, kwa hivyo hapa tunataka kuangalia imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu, wala hapa hakuna mjadala.
Naam, ndiyo wa Mungu, ndiyo,
Sawa mwalimu?
naam,
Kwa hivyo kama kuna mjadala wowote, tumeshaangalia katika maandiko, siku ambayo tunajua Bwana wake ni sabato.
ndiyo, naam, naam, ndiyo,
Sawa mwalimu? Iko kwenye maandiko. Sasa atakaye kuja atupatie Bwana wa Ijumaa, sawa?
naam, wa Ijumaa, ndiyo, naam,
Na kama kuna mtu mwingine anasikiza labda ni askofu, maana siku hizi wajiiti askofu, siku hizi ni mareverend.
ndiyo, bishop, ndiyo, ama dadii,
Ukimuita pastor ndio shako sana. Hatari sana. Kwa hivyo akuja atupatie Bwana wa Jumapili, sawa mwalimu?
naam, Jumapili, ndiyo, naam,
Sasa mwalimu, wacha niwachie ingine kiporo kwa sababu itakuwa ni mtihani 4:154 Qur'an.
4
4:154.
4 154,
Ndio. Hiyo ingine ni macha kiporo kipindi cha pili, maana najua wanakuja kweli.
4 154.
Ndio.
Na inasema hivi,
Wacha niwape kibarua kidogo. Ndio inasemaje?
tukaunyanyua milima juu yao hawa Mayahudi kwa kuifanya agano nao la kufuata Torati, na tuliwaambia liingieni lango la nchi ya Shamu hali ya kuinama kama mna rukuu, wakapinga.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. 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 Aha. Ndio.
Na pia
Tukawaambia nini?
tukawaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taadhima ya Jumamosi.
Yaani wasijaribu kuvuka mipaka ya kuvunja taadhima ya nini?
Jumamosi
Basi kwa hivyo ukivunja taadhima ya Jumamosi umevuka mipaka.
ndiyo,
Sasa akaja akadai kwamba hii siku huenda asema ilipewa Wayahudi.
naam, ndiyo, naam,
Sawa? Sasa hawa Wayahudi ni kweli walipewa, lakini je, kama walipewa tupuuze?
ndiyo. Swali
2:45 piga farsi.
2,
2:45.
Suratul Bakara.
Suratul Baqara nipigie tanbihi yake.
Asante mwalimu.
Haya, sawa basi, naarifiwa muda umeisha.
Tafuta kipindi cha pili, muda umeisha. Sisi hatuandiki na mate na wini ngali ipo. Kwa hivyo dakika 10 sasa za ndugu wetu Waislamu, dakika za kwao 10 tena waweze kusema kama kuna bwana wa Ijumaa. Na tangazo limewekwa, ikiwa kuna mtu ambaye anaweza sema kuna bwana wa Jumapili pia anakaribishwa. Naona Dingi ameamua atasoma, haina mfuko kaka, leta nikuwekee. Haya, baada ya dua mimi nakuhesabia.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni mfishaji hafishwi, ni mshindi asiyeshindwa, ni muweza asiyewezwa, ni muumbaji asiyeumbwa, ni mkubwa na haonekani. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Habibul Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu zangu kibinadamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Jamani, sauti, mwenyekiti, sauti
Fundi wa mitambo ameumia yule mtoto.
Anaumia sauti na kwako pia, twende.
fundi wa mitambo.
Na hapa pia fanya kuongeza kidogo ndo, yaani huyu mtoto huyu mnamlea vibaya, mnamlea vibaya. Nilikuwa najaribu kumkuza, kumbe ashaingia chuo kingine cha kike, kaumia. Kwanza aliyetangulia nafikiri alitoa maelezo mazuri tu. We mtoto 23:3 Walawi hapo hapo, alafu mje utambie hii ndio starehe.
Nipo. 23:3.
Angalia huyu starehe ni ukae nyumbani kwako na wanao, we vipi?
Inasema 23:3 Walawi.
Twende mwanangu.
Mtafanya kazi siku sita,
Nyinyi mmeambiwa mfanye kazi siku sita, na hiyo kazi hujazieleza ni gani? Siku sita, kazi zenu siku sita gani? Si hata kubaka ni kazi, kuiba ni kazi, kuua ni kazi, kula ni kazi, kuimba ni kazi. Gani mnafanya? Uje uelezee hapa. Twende mwanangu.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Siku ya saba. Haya, hiyo siku ya saba ni siku gani ndani ya Biblia? Ni siku gani? Ni Jumatano? Ni Alhamisi? Hata Jumatatu inaweza kuwa siku ya saba, inategemea ulianza kuhesabia wapi. Hiyo siku ya saba unadai saba saba. Ukitaka jina unaenda kwa Qur'ani, na ulisema Qur'ani aliyetumwa hafai wewe. Twende mwanangu.
Sabato ya kustarehe kabisa.
Mstarehe kabisa. Kustarehe, unajua maana ya kustarehe, kutakuwa na vinywaji. Unamtembeza mkeo na wanao sehemu hajaienda, huko ndio mnaenda mnastarehe. Mnaweza hata hama nyumbani mkakaa mji mwingine siku mbili kustarehe. Wewe unakuja unakusanya watoto hapa na hii vumbi yote hapa kustarehe. Angalia huyu. Twende mwanangu.
Kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote.
Aha. Msifanye kazi ya namna yeyote. Kula ni kazi, kuimba ni kazi. Hata hizi viti na hizi mamprewa yote mmechoka, mmefanya kazi. Hata kuendesha gari kuja hapa bado ni kazi. Uliambiwa kazi ya aina yoyote kwa mfumo wa maisha, bimaana hata chooni usiende, bado ni kazi, usiende. Wewe unakuja hapa na mamplifier wewe hujafanya kazi. Twende mwanangu,
Ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
twende.
Siku imeisha hapo.
We kweli ya nne,
Tunaingia aya ya 4. Sikukuu za Bwana ni hizi.
acha naye basi. Nilikuwa twende pale, hawa wakivunja sabato tuwapige mawe hawa, nakuja tuwapige mawe, tutawapigeni mawe. Siko nyingi tu hizi hapa. Sasa mtoto akatamba kwanza akamsingizia Yesu, wewe 2:27 Marko. Yani Yesu alienda akavunja masuka ya wenyewe bila ruhusa, tabia yake hiyo. Punda ya wenyewe alibeba bila ruhusa, akaingia kwa shamba akavuna bila ruhusa. Alipobanwa na Wayahudi ndiye anasema ni Bwana wa Sabato. Bwana wa Sabato kama umeivunja.
2:27 Marko inasema, akawaambia, sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Hey, twende nini? Yeye ni mwanadamu. Twende.
si mwanadamu kwa ajili ya sabato.
Ukianzia juu, waliingia kwa shamba, walibanwa na njaa na wana chakula, wakaingia kwa shamba wenyewe wakaanza kuvuna. Wakaulizwa, mbona mmefanya kazi siku ya Sabato? Ndiye akaanza kujitetea.
Tuanzie 23.
Ndio 23.
Ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke.
Tabia Yesu hiyo, Wanavunja masuka, wanakula mbichi bila kupika. Twende mwanangu.
Mafarisayo wakamwambia,
Mafarisayo wanamwambiaje?
tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya sabato?
Wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato. Akajua hichi ni kibano na kujitetea ni kuambia mimi ndio Bwana wa Sabato. Kwa sababu ni Bwana wa Sabato, si umevunja? Na ukivunja na wale wako nyuma yako leo wakivunja utawalaumu. Ndio maana Paulo akasema hivi 7:18 Waibrania. Waibrania.
7:18.
Ndiye akasema hivi kwa sababu ilishaisha. Kwanza Sabato haiwahusu. Hakuna Mkristo yote hata mmoja anaruhusiwa Sabato. Wewe ni Myahudi.
7:18 Waibrania inasema, kwa maana kuna kubatiliwa ile amri iliyotangulia
Twende. Amri iliyotangulia hakuna amri nyingine yote isipokuwa ni Taurati ndiye imebeba hiyo Sabato, ambaye hata kwa Biblia siku Jumamosi hamna. Nane ilifutwa, hamna.
kwa sababu ya udhaifu wake
Kumbe Taurati nzima na mambo yote yalikuwa ndani ni dhaifu.
na kutofaa kwake,
Na haifai kabisa. Yaani usiwafundishe watu, haifai.
kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja na hayo uliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi.
Ile sheria. Kwa nini? Haya matumaini yaliingizwa ni gani? 31 31 Yeremia.
Dakika 5 mwalimu.
Nzuri. Haya matumaini hayo, Mungu akaungana na waharibifu wavunjao hiyo siku, akaungana nao.
31:31.
Unajua mimi nikienda Rongai napitia mbuga ya wanyama, naona nyani kila siku na tumbili, soko ndio hakuna. Wanaweza kuwa ni ndugu zenu wa Kiisraeli wale.
Waliobadilishwa kuwa nyani.
Sisi Jumamosi haituhusu. Wale ndio ndugu zenu.
Hao ndio waliovunja. 31:31.
Twende mwanangu.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
Siku zinakuja. Huyo ni Mungu. Nyumba ya Israeli wanafanya agano na Mungu, sio Wakristo wa Kenya. Hiyo futa hamna.
na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao
Hivi huyu mwenyekiti Yuda anamjua kweli? Kwa familia ya Yuda anajulikana huyu?
katika siku ile nilipowashika mkono
Kumbe walishikwa mkono wakawa vichwa ngumu.
ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo
Twende. Wewe ulitolewa wapi kwenda wapi wewe? Twende mwanangu.
agano langu hilo walilivunja,
Wakavunja likawa halifai. Mungu naye akafanyaje? Twende.
ya ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana, bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli
Ndio. Nini? Agano lingine bado anafanya na Israeli, sio watu wa mataifa. Kenya haimo, Tanzania haimo, Uganda haimo, dunia hii ingine yote sabato haiwahusu. Sio unadandia vitu vya wenyewe, kama unadandia gari upande wa mbele utaumia. Twende mwanangu.
baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao
Nini? Atatia sheria ndani yao, si ndani ya vitabu, ndani yao. Twende.
na katika mioyo yao nitaiandika,
Hivi nyinyi mna mioyo ama mna mbao? Ataziandika. Twende.
nami nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu, wala hawatafundisha kila mtu jirani yake.
Nani? Twende. Twende. Wala wewe mbona umekuja kutufundisha? Na uliambiwa hutafundisha, mbona umekuja kutufundisha? Wewe mtoto akatoa 4:47 Qur'ani.
Ndipo
Yaani aya za Qur'ani ametoa nyingi ndio tupate kazi ya kutengeneza. Na hazimuhusu bado.
Aya 47 anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, bismillahirrahmanirrahim,
Soma mwanangu. Alafu baruani maelezo ndio nimuue vizuri.
enyi mliopewa kitabu,
Kwanza andiko hili ulitoa likakuua bila kujua mtoto. Enyi mliopewa vitabu Taurati, Zaburi na Injili, ndio wanazungumziwa hapa, wale wapagani waliovunja hiyo siku ya saba. Kama wewe humo ndani ya hiyo kitabu umevunja. Twende mwanangu.
ndugu zao hawa,
Ndugu zao.
enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha
Mwenyezi Mungu anawalazimisha nyinyi, kama kweli nyinyi wa Israeli mnalazimishwa kuiamini Qur'ani. Twende mwanangu.
yenye kusadikisha yale mlionayo, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni,
Sana. Nashangaa zinaweza kuwa ziko zimegeuzwa hizi na hatujui, kwa sababu kukipinga Qur'ani uso ndio unageuzwa, unakuwa nyuma, nyuma inakuwa mbele. Twende mwanangu.
au tukawalaani kama tulivyowalaani watu wa Sabato, Jumamosi, na amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima ifanyike.
Ndio. Kwa hiyo amri ya Mungu hapa katika andiko hilo uliitoa wewe ni kuitii Qur'ani. Wewe mtoto, maelezo.
Wakana amrullahi kana mafula.
Maelezo baruani.
Maelezo, enyi mliopewa kitabu alichoteremsha Mwenyezi Mungu, iamini Qur'ani tuliyomteremshia Mtume Muhammad inayosadikisha mlionayo, kabla hatujawateremshia adhabu ya kufutwa nyuso zenu zikawa kama visogo, hazina pua wala macho wala nyusi, au tukakutoweni katika rehema yetu kama tulivyowatoa wale.
Aha. Twende. Safi. Ndio. Aha. Hiyo ndio. Ndio. Mtaondolewa katika rehema ya Mungu msipoitii Qur'an. We mtoto akasema Paulo alienda atikufundisha sijui sabato.
Ndipo
Wewe 9:20 Matendo.
Paulo hajawahi.
Hiyo ndio kazi alienda kufanya msikitini, ati alikuja msikitini sabato tatu. Wewe hiyo sabato tatu hiyo ndio kazi alikuwa anafanya.
9:20 nasema mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na wote wanasikia wakashangaa.
Nini? Kuwa eti yaani wakamshangaa huyu mtu vipi? 26:9 Matendo hapo hapo.
26
Yaani wewe unamleta Yesu wa kikapu msikitini useme ni mwana wa Mungu.
inasema kweli mimi mwenyewe,
Hayo unajua nayo huko. Tena amesimama huyu vipi? Twende mwanangu.
inasema kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu Kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Twende. Naam. Kwa nini?
Nami nikafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu
Nami. Kwa nini? Kazi ya Paulo ilikuwa ni kuwafunga wale wacha Mungu, anawatia gerezani. Twende mwanangu.
ndani ya magereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
Hey! Nini? Makuhani wale wanasema ni wacha Mungu, tena waganga wabaya. Twende mwanangu.
Na walipouawa, nalitoa idhini yangu, na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu,
Hey! Twende. Hey! Ndani ya misikiti yote na aliwaadhibu watu wanamwabudu Mungu, yeye anaingia na bakora. Ndio kazi ya Paulo hiyo, sabato tatu. Twende.
nikawashurutisha kukufuru.
Yaani akaja kutuamrisha tumkufuru Mungu, tuache kumwabudu Mungu, tumkufuru. Ndio kazi yake hiyo. Ndio maana mambo haya akasema Taurati imebatilishwa, haifai.
Asante mwalimu.
Barikiwe sana mwenyekiti.
Umejaribu. Asante, asante.
Muda.
Muda ulichelewa, sasa ukapata sehemu ya kwanza, muda mwingi ukakuacha, basi hivyo hivyo. Aya, walimu wa Kristo, dakika za kwenyu 10 nanyi, kisha tuingie kipindi cha maswali. Ningependa ikiwa kuna swali, swali lako lipite kwa mwalimu wa Kikristo. Kama ni Mkristo lipite kwa Wakristo, walimu wa Kristo waliangalie. Na ikiwa ni Waislamu, swali lako lipite kwa walimu wa Kiislamu, kisha tuweze kujua kama swali lako limeenda shule. Nataka swali ya kuleta fitina huku. Haya, walimu, dakika 10.
Haya. Sasa mwalimu vipi?
Nipo.
Haya, sasa katoka mwalimu afadhali kaingia potelea mbali, sababu huyu aliyekuja hapa alikuja kutia vitu amnazo.
Ndiyo. Kweli. Naam. Kweli.
Kwanza
Naam.
huyu jamaa yaani vitu ambavyo alivyosema nikiziangalia hapa kwanza unashindwa huyu kweli alikuwa anasoma au vipi? Kwanza mwalimu akasema Yesu alienda katika shamba akachukua masuke, kwamba hiyo ni kuvunja amri.
Ndiyo.
Sasa Biblia ndio hujasoma, Kumbukumbu la Torati 23 hadi 25.
Kumbukumbu 23 23 25 inasema hivi: uingiapo katika mmea wa jirani,
23 hadi 25. Ndio. Biblia inasemaje? Inasema sasa Mungu katika Agano la Kale alikuwa ameamuru unapoingia katika mmea wa jirani,
unapoingia katika mmea wa jirani wako, waweza kuyapurura
ndio uweza kuyaparura masuke, ndio
masuke kwa mkono wako, ili usiongeze mundu, usisongeze mundu.
ndio usisogeze mundu. Subiri. Kwa hivyo Mungu alikuwa amesema unapopita katika jamii ya wana wa Israeli, mwalimu, ukipata katika masuke shamba ya jirani yako unaweza parura masuke.
Naam, ndiyo, na ukule,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anafanya kulingana na amri ya Mungu. Kwa hivyo si kuvunja.
ndiyo,
Nafikiri uleta hoja mpya. Hoja ni wapi Bwana wa Ijumaa? Umemsikia wapi?
ndani ya maandiko.
Sasa mwalimu akaja akasema eti hii sabato ilipatiwa wana wa Israeli.
Naam, ndiyo, ndiyo, nilimsikia
Ulimsikia eh? Chukua Korani nyingine hiyo mpya.
huyu.
Ukurasa wa 16. Nipigie kwanza ukurasa wa 16 kabla tuende huko kwingine.
Ukurasa wa 16
Ndiyo, amesema kwamba sabato ni ya Waisraeli. Nafikiri mmemsikia. Inasemaje?
inasema hivi: mtu
Nini? Ati nini? Au
watu wowote wa mcha Mungu wanaitwa Israeli.
ni wanaitwa nini? Hebu nione wacha Mungu. Nyinyi wa mashetani. Rudia.
Inasema mtu au watu wowote wacha Mungu Israeli.
Ndiyo, mtu au watu wanaitwa. Kwa hivyo kama sabato ilipatiwa Waisraeli na Korani najua mtu ambaye ni mcha Mungu anaitwa nini?
Israeli.
Kwa hivyo kama ni mcha Mungu unafaa ufuate nini?
Sabato, ndiyo.
Unaona eh? Kama mfuati watu wengine, kuja tuambie wewe unafuata nani kama wewe si mcha Mungu.
Naam, kweli, ndiyo.
Sawa mwalimu eh? Fungua Farsi 2:45.
Farsi 2, Suratul Bakara 2:45.
2:45. Ndio. 45, nipigie tanbihi yake.
Itambi inasema hivi: ingawa maneno haya wanaambiwa Mayahudi,
Inasema ingawa maneno haya ikiwemo sabato wanapewa Wayahudi, lakini
lakini yanahusu watu wote ilivyo ahadi Qur'ani,
Kama inini ya Qur'ani. Sasa inahusu watu wote. Wewe utalalamika kweli. Sasa mwalimu, unajua ukipeleka mtoto hospitali akiona sindano atacheka kweli?
kama ilivyo ahadi. Ndiyo, hapana, kweli.
Atalia, si ndio? Kumbe anapolia ndio kupona. Sasa analalamika hapa mbele yangu, nafikia mimi ndio nimpeleka msikitini. Mwalimu, sasa akaja akadai kwamba mimi hata sikuona hoja hapa, wacha niweke kubwa mfuko nimfundishe mwalimu.
Naam, ndiyo.
Akaja 16,124, mpigie baruani. Yeye baruani 16,100 tumfundishe. Maana akadai kwamba hii ni ya Wayahudi lakini ya Qur'ani maskini hasomi. Soma.
16 124 inasema hivi: hakika siku ya Sabato,
124. Inasemaje? Hakika siku ya Sabato.
Jumamosi,
Kumbe siku ya Sabato ni gani?
Jumamosi, Qur'ani inasema hivi, wala sio kuitunza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi ilivyo katika Uislamu.
Kitabu gani imesema? Piga maelezo yake. Ndio. Ndio. Kama wala kumbe Waislamu wameambiwa kwamba wasitukuze siku gani na kuacha siku gani?
Ijumaa, Jumamosi.
Jumamosi. Hiyo Qur'ani nyingine mpya. Ukurasa 344.
Haya, niko pale
Wewe kazi yako ni kuandika, mpe kalamu. 344.
344 inasema
Ukurasa 344.
Dakika 5 mwalimu.
Dakika tano nyingi inasemaje?
kichwa chake kinasema hivi: Jumapili kufanywa sabato ni upagani.
Nini? Jumapili unasoma kitabu gani?
Qur'ani, Jumapili kufanywa sabato ni upagani.
Inasema ndio. Piga taarifa sasa.
Inasema hivi, kubadilishwa kwa sabato ya Kiyahudi iliamrishwa katika amri 10 toka Jumamosi kuitia katika Jumapili.
Ndio. Kubadilishwa kwa Sabato. Ndio. Hadi ni nini?
Pia ni jambo la kipagani.
Kumbe huo ni upagani.
Pagani,
Kwa hivyo Waislamu wanajua kwamba kutoa amri ya Mungu kutoka Sabato kuipeleka siku nyingine isiyokuwa ya Sabato ni jambo gani?
upagani.
Sasa kama Jumapili ni upagani, Ijumaa ndio imesalimika. Huyu vipi?
Ndiyo.
Piga ukurasa 345.
345 hiyo hiyo Qur'ani inasema hivi, amri ya sabato iliyoshikwa tangu miaka na miaka iligeuzwa kwa amri ya makasisi na mapadri.
Inasemaje? Ndio. Amri ya Sabato tangu miaka, ndio. Ndio.
Ajabu ni hii ya kwamba
Ajabu ndio hii sasa, tusikie. Ajabu ndio hii ya kwamba hata Yesu
hata Yesu hakutoa amri ya kuacha Jumamosi iliyo ni siku ya sabato na kushika siku ya Jumapili badala yake.
ndio. Unaona hiyo ni kitabu gani nasoma?
Qur'ani
Hebu inua juu wasije wakajifanya waoni.
ndiyo hiyo.
Umeona eh?
Angalia.
Sasa mwalimu, kwa hivyo Qur'ani imetangaza.
Naam.
Kwa hivyo amri ya kutoa siku ya Jumamosi kupeleka siku isiyokuwa Jumamosi ni nini?
Ndiyo. Ni kipagani.
Ni upagani. Sawa mwalimu eh? Na mapagani tunawajua.
Ndiyo. Naam.
Alafu akaja akadai mambo mengine, hata nimsamehe kwa sasa asije akatoroka.
Hiyo ni akiba.
Hiyo ni akiba.
Ndiyo.
Mwalimu, sasa tumengoja hapa dakika 25 mwalimu.
Naam. Naam.
Tumengoja bwana Ijumaa amekosekana eh?
Hakuna.
Sasa wacha tuwasaidie.
Ndiyo.
Sawa eh?
Ndiyo.
Nipigie kitabu cha Isaya 58:13.
Isaia 58 mstari wake ni wa 13.
Inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inasema, na nasoma katika jina lake Yesu Kristo, inasema 13, kama ukigeuza mguu wako usihalifu sabato, usifanye anasa yako
Inasema ndio. Ndio. Usifanye, kumbe kinachokatazwa ni kufanya anasa yako. Ndio.
siku ya utakatifu wangu, ukiita sabato siku ya furaha
Siku ya utakatifu wangu, ukiita sabato siku ya furaha.
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kama kutozifanya njia zako mwenyewe,
Ndio. Ndio. Kwa kutozifanya njia zako mwenyewe.
wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe.
Ndio. Ala, kumbe usiseme maneno yako mwenyewe hiyo siku, kwa sababu leo tumekuja hapa hatusemi maneno yetu, kazi yetu ni kuwahubiria vidume.
Ndiyo. Amina.
Sawa, waweze kujua, waweze kuacha mambo ya upotovu, wakafuata amri ambayo imeweza kufuata.
Ndiyo. Ya Mungu.
4 157, 154, chukua tafsiri ya Baruani.
4 4 154
Ndio maana yake. Ndio 54. Enda kwa tanibihi moja kwa moja.
54 inasema hivi, tanbihi yake inasema, endelea Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Ndio 154.
Ndiyo.
Piga maelezo yake.
Inasema hivi,
Ndio.
Walikataa kufuata amri za Torati.
Walikataa kufuata amri za Torati.
Mwenyezi Mungu akaling'oa jabali likasimama juu ya vichwa vyao.
Ndio. Aha. Ndio.
Wakawaambiwa kama hawatakubali kuchukua ahadi ya kuifuata hiyo Torati, litawasaga jabali hilo.
Ndio. Aha. Ndio.
Inasema hivi, walipinga kuingia lango la nchi ya Shamu.
Aha. Ndio. Aha.
Kwa namna hiyo waliwaambia, wakaingia wanavyotaka wao.
Ndio. Ndio.
Shamu ni nchi ya Mwenyezi Mungu aliyowapa waingie wakae badala ya kutoka Misri, wala wasishukuru neema hii.
Aha. Ndio. Unasoma 154.
Ndiyo.
4 154.
Naam.
Haya, soma, endelea kusoma.
Inasema kwa kufuata alivyowaambia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha.
Ndiyo.
Endelea.
Inasema hivi, baadhi ya mitume
Ndio. Aha. Hiyo ni baruani kweli 4 154.
baruani
Ndio maana sikuelewi.
samahani mwalimu, maelezo yake samahani, inasema hivi baruani, Mwenyezi Mungu akaunyanyua mlima juu ya wana wa Israeli ili kuwatisha kwa ya kule kuikataa kwao shairi ya Torati mpaka wakaikubali.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Mpaka. Aha.
Akachukua kwao agano, akawaamurisha waingie mjini hali wamenyenyekea Mwenyezi Mungu, wala
Ndio. Ndio. Aha. Wala.
wasiakauke aliyowaamrisha kushika ibada katika siku ya Sabato.
Ndio. Aha. Kumbe waamrisha kushika ibada siku gani?
Siku ya Sabato yani Jumamosi,
Yaani Jumamosi. Aha.
ndiyo ikaitwa Sabato.
Endelea. Ikaitwa Sabbath.
Kiarabu Shabat, Kiyahudi Sabat, Kiingereza na Kiswahili Sabato.
Aha. Shabbat. Aha. Nini? Ndio. Nini? Aha. Ndio.
Maana yake mapumziko,
Unaona? Kwa hivyo maana yake kwa hizi lugha zote ni nini?
mapumziko.
Mapumziko. Mungu akasema ni mkusanyiko mtakatifu. Kwa hivyo katika hizi lugha zote mwalimu, nini hawaelewi?
Ndiyo. Naam. Swali.
Maana wamepigwa Kiebrania, Kiarabu, Kiswahili na Kiingereza.
Ndiyo. Kiarabu, Kiyahudi, ndiyo.
Nini gani hawajaelewa?
Swali
Asante mwalimu.
Haya basi.
Haya, ni zamu ya Kristo kuuliza swali. Tumefika katika sehemu ya kuuliza maswali. Ikiwa kuna Mkristo ako na swali, ningeweza kuona kwa ishara ya mkono, angeweza kutangaza ya kwamba swali lako liweze kupitia kwa walimu, ambayo tuweze kuona kama swali lako limeenda shule. Sije tukauliza swali ambayo inaleta vitina katika mkutano wa amani. Na kama hakuna walimu, ni swali lolote, swali lolote, lakini liwe ndani ya zile mada ambayo tumejadili hapa. Swali lolote lakini liwe na kuja mzee, amani, usije ukaleta swali ambayo iko na furugu,
Na wanasema lisilo la siasa.
swali ambayo sio la siasa. Haya mzee, chukua mic, tangaza jina la kwako kanisa na Mkristo ama Muislamu. Tujue kuuliza swali dakika 2.
Asante. Kwa majina naitwa Ronald Obuta.
Wewe Mkristo Muislamu,
Mimi ni Mkristo tena Msabato.
twende.
Ningependa kuuliza swali kwa Waislamu. Tunapoangalia katika Barwan 16 124, ningependa nisomewe Barwan 16 124.
16:124 inasema hivi: hakika siku ya Sabato Jumamosi waliwekewa wale waliohitilafiana kwa ajili yake, na hakika Mola wako mlezi bila shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama.
Soma, nipe maelezo yake pale chini.
Maelezo yake yanasema hivi: wala sio kuitunza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kuhitilafiana.
Wewe mwenyekiti,
Swali langu kwa Waislamu jameni, sijui kama wananisikiza.
wewe uliza swali.
Swali ni Korani yenyewe imekubali kwamba si kuitukuza siku ya Ijumaa ukaiwacha siku ya saba ambayo ni Sabato.
Uliza swali.
Mbona nyinyi basi kama mwaelewa na tena ni Korani mwaituza Ijumaa mkaiwacha Sabato? Hilo swali langu mimi.
Asante.
Swali limeeleweka. Hadi Yusuf yuko swali ndogo hiyo amesema tajibu dakika 5. Makabili kulia.
Naam, msomaji uko sawa eh?
Niko sawa mwalimu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu rudia hiyo aya 16 alafu piga maelezo yake, kwa sababu sijamuelewa vizuri kabisa, kwa sababu sisi Waislamu tunaheshimu kila siku, tunaabudu kila siku mara tano, so tunaheshimu kila siku, lazima uabudu kila siku mara tano.
124.
So sisi hatuna specific day ati hiyo peke yake ndio tunaipa heshima. Kila siku tunazipa heshima kwa sababu kila siku ni siku ya Mungu. Hakuna siku ambayo sio ya Mungu, zote siku za Mungu. Safiri.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Safiri dakika ndogo.
Hakika siku ya Sabato, Jumamosi, waliwekewa wale waliokhtilafiana kwa ajili yake, na hakika Mola wako mlezi bila shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Sikiza, wale watahukumiwa baina yao siku ya Kiyama. Ehe.
katika yale waliokuwa wakitilafiana.
Katika yale waliokuwa wakihitirafiana, kwa sababu kwanza waliambiwa wasifanye kazi katika siku ya Sabato. Hawa ni Banu Israeli, lakini kazi yao ilikuwa ni uvuvi. Walikuwa watu wako kando ya bahari, walikuwa kazi yao ni uvuvi. Piga fanusi yake.
Maelezo yake nasema, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Sikiza, sio kuitukuza siku ya Ijumaa
na kuiacha Jumamosi
na kuiacha Jumamosi
kama ilivyo katika Uislamu.
kama ilivyo katika Uislamu. Kwanza katika mwenye kueleza hajaeleza kwamba ati kuna watu wanatukuza Ijumaa peke yake, kwa sababu katika Uislamu tumeambiwa tuabudu kila siku mara tano. Leo Sabato tumetoka kwa msikiti tumeabudu na bado tunaendelea kuabudu. So ni nyinyi ambao kwanza hamtukuzi hizi siku zingine, muwe mnaabudu kila siku, sio kuchagua siku moja. Sikiza muulizaji vizuri eh? Siku zote unafanya ibada, kwa sababu vitabu vyote vinasema ibada ifanywe kila siku, sio siku moja. Na kitu kingine nimeona ndio watu wa Jumapili wanakuwa kidogo hawaelewi, kwa sababu hakuna mahali Biblia inasema specific watu waabudu Jumamosi peke yake, hakuna. Sasa mnapowaita kwa Jumamosi, mbona hamwambii hakuna mahali Biblia inasema watu waabudu Jumamosi peke yake? Ndio wakachagua Jumapili. So msiwadai hivi hivi. Qur'ani 24:36 baba. Alafu huyu kijana kuna aya aliyosoma katika Qur'ani 2:45. Hiyo inazungumzia kuhusu supra, haizungumzii kuhusu sabato. Akafix sabato yake pale na akacheka. Yaani Yusufu alimuinjika swali hapa, akaona wacha akimbilie kule. We kijana bana, kuwa Muislamu tu ndio njia peke yake. Safiri.
Inasema 24:36 kwenye kitabu cha Al-Karim.
Chacha.
Inasema bismillahir rahmanir rahim. Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, wanamtakasa humo.
Ehe. Ehe. Ungenipigia farsi ndio ingekuwa afadhali.
Basi ningekuwa bora zaidi
Chap chap. Daka naona ndogo na namuona stati naye ameingia, ameona jahazi linazama. Asa ingia hivyo hivyo.
24:36.
Chap chap baba. Waonekane. Daka naona anainua mkono juu. Ake huyu akiwa Muislamu atapendeza.
Inasema waonekane kwa kuswali nyakati tano
Sikiza, waonekane kwa kusali nyakati tano kila siku, sio siku moja ya Sabato peke yake. Wewe muulizaji swali
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
Na humo wapi? Asanti. Wala hakuna mahali nimeona Sabato ishikwe kanisani. Sasa ndio unaona watu wa Jumapili nao wakaanza zao. Huyu akaniambia kuna wengine wa Alhamisi na kuna wengine wataanza Jumatatu, kwa sababu hakuna specific day umepewa katika Biblia. Lakini sisi Waislamu kila siku tunapatana msikitini siku tano kila siku, yani kila siku mara tano kwa siku. Unanipata vizuri eh? Unafanya ibada kila siku.
Sio ibada siku moja. Tukienda tunafanya ibada, tukienda tunafanya ibada, lakini tunajiuliza wapi katika Biblia inasema Wakristo washike Jumamosi? Wapi? Siku ya ibada ni Jumamosi kwa Biblia, wapi inasema? Lakini naombea huyu mwenyekiti, mimi naona anapendeza awe Muislamu. Wachana na huyu Titus, wewe kuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu akuongoze kwa sababu ndio njia iliyo ya haki hiyo. Dakika na 5 imebaki, eh?
Imeisha.
Oh, asante, ubarikiwe.
Asante. Yaani hiyo ni sunna. Ashukuru waka walimu wa Kikristo, swali hilo lilikuwa la enyu nanyi lijibu,
Haya, Tito sijui ulimfanyia nini Ngugi, amekuja kulalamika. Ngugi, wewe kuwa Mkristo bana. Utaachana na kanzu tukupee suti. Suti za Isli sababu hatuna zingine, nakupea Isli. Asante mwenyekiti, mi nimekuja tu kulamba sufuria, najua chakula ya watu washakula.
ndio maana yake.
16:125 mwalimu, 124, 124 inasema
16 inasema hivi, wacha nisome baruani 16 haya inasema hivi Qur'ani 16:124 inasema, hakika siku ya Sabato Jumamosi waliwaekea wale waliohitilafiana kwa ajili yake, na hakika Mola wako mlezi bila ya shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama.
124 ndio inasema ndio ndio ndio. Sasa kumbe Mwenyezi Mungu atahukumu kati yao siku ya nini? Ya Kiyama.
Kiyama
Kwa nini mwalimu? Kwa sababu ya kuhitilafiana na siku gani?
ya Sabato.
Wameshika moja wakasahau nyingine. Sawa mwalimu?
Ndiyo, naam, ndiyo.
Lakini mimi nataka kujua hata hiyo wanaisema Ijumaa ni siku ya nini?
Swali, ndiyo.
Sana, so unanielewa? Ni siku ya nini? 62:9 Qurani.
62
Soma Farsi.
Farsi 62:9, niko pale 62:9 inasema hivi, kitabu ni Qur'ani, inasema enyi mlioamini, kukadhiniwa kwa ajili ya sala
9 ndio. Inasema mkono wa paka mwalimu. Enyi mlioamini, sikia, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala.
siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara,
Aha. Endelea. Oh, ngoja mwalimu. Kumbe waache nini?
biashara,
Hiyo siku ni siku ya nini?
biashara, Sabato, biashara.
Si siku ya nini? Waache nini? Wafanye nini?
Kufanya hivi ni bora kwenu
Sasa kumbe waache biashara, wakimbie waswali, alafu wafanye nini?
ikiwa mnajua hivi.
Alafu warudi. Sawa mwalimu.
Ndiyo
Sasa kumbe si siku ya ibada, ni siku ya nini?
ya biashara, ndiyo.
Ya biashara. Na je, hii siku ya Jumamosi ni tafadhali ama ni lazima? 4:47 Qurani. Ni tafadhali ama ni lazima?
4:47, 4:47 Suratul Nisa 4:47 inasema hivi, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoteremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla tujajigeuza nyuso kuzipeleka kisogoni.
Sura An-Nisa inasema mbio mbio. Enyi mliopewa kitabu, ndio. Aha. Endelea. Aha. Ati kumbe wale watu ambao hawatii watafanya nini?
Wanageuza nyuso zao zinaelekea kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi na amri ya Mwenyezi Mungu kufanywa
Zinafanya nini? Endelea. Ndio. Ndio. Lazima. Kumbe amri ya Mwenyezi Mungu lazima nini? Na hapo tumeambiwa kumbe waliharibu nini?
ifanywe
Amri gani?
ya Juma.
Ya siku ya Jumamosi. Kumbe ni lazima ifanyike. Sawa mwalimu?
Ndiyo,
Alafu sasa ndio tunasema basi sisi ambao tunaabudu katika siku hii.
ndiyo,
Unajua wamesema ati hakuna mahali tumeambiwa ati tutii. Sawa mwalimu?
ni kweli.
Nenda katika Biblia Walawi 23, nipe mstari wa 3 Walawi.
Walawi 23:3 inasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Ndio. Alafu ndio. Rudia nini?
Kusanyiko takatifu,
Kusanyiko ina maana gani mwalimu?
kukusanyika.
Watu wanakusanyika, sawa? Sasa walitaka haya gani nyingine?
Ndiyo swali
Kusanyiko takatifu. Endelea mwalimu.
inamaliza ikisema, kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Ndio. Aha. Ndio. Sasa pengine tutake kujua mwalimu, hiyo siku pengine ina kazi gani, sawa?
Naam,
Sababu inawezekana kwamba siku hiyo tufanye kitu.
kweli.
Mtu anaweza kutuuliza, oh, mmebeba spika siku ya Sabato, oh, sijui mmefanya nini. Sasa tunataka kutujue. Nipe kitabu cha Isaya
Isaia 58 inasema hivi.
58:13. Nipe habari.
Isaia 58 mstari wake ni wa 3, 13 inasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu sabato, usifanye nasa yako.
13 inasema usifanye nini? Endelea. Oh, kumbe siku hiyo usifanye anasa yako. Endelea mwalimu.
Inaendelea ikisema, siku ya utakatifu, ukiita sabato siku ya furaha na siku takatifu kwa Bwana yenye heshima, ukitukuza kwa kutozifanya njia zako.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Sasa kumbe huwezi fanya njia zako ama anasa yako siku ya Sabato. Sawa mwalimu?
Kweli.
Sasa ni nini kinastahili kufanyika siku ya Sabato? Mathayo 12:12.
Swali. Isaya, Mathayo
Mathayo 12:12. Sasa ni kitu gani kinastahili kufanyika kama usifanye anasa yako ufanye nini?
12:12.
Inasema je,
Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
endelea. Aha.
Basi ni halali kutenda mema siku ya sabato.
Ni halali. Oh, kumbe siku ya Sabato ni siku ya kutenda nini?
Mema,
Kama haya tunafanya nini?
tunahubiri mema.
Tunatenda mema. Sawa mwalimu?
Amina.
Asante, asante mwalimu.
So tuko sawa. Asante mwalimu. Ulisema dakika 2 chama.
Sasa zilivyo ndio zimeisha hivyo, amani nimeweka alama hata.
Kwa nini nakuona ukiwa mwizi?
Swali kwa ndugu zetu Waislamu. Swali kwa ndugu zetu Waislamu, kuuliza swali dakika 2, kujibu dakika 5.
Tafadhali wale mko kwa milango ya wenye biashara ama mahali popote anaanika vitu zake, tafadhali mpatiane nafasi. Tuna wazii.
Na dini utanisomea kule. Hadi nisomea. Kusomea muhimu. Nipate hoja kwa raha zangu. Naitwa mzee kijana.
Simkushikia kurekodi kunywa chai Sheikh.
Hebu nipigie kwanza 16:124.
Po. Hii hatari.
Suratun Nahl aya ya 124.
Baruani au ama popote.
Piga popote.
Haya, niko hapo
Zote kwenye matini ziko sawa.
nishafika.
Ndiyo.
124 inasema hivi: hakika siku ya Sabato Jumamosi wale waliokhitalifiana kwa ajili yake, na hakika Mola wako mlezi bila ya shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakikhtalifiana.
Inasemaje? Ndiyo. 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 Kwa yale wakitilafiana. Shukrani sana Diki. Sasa swali langu ni ndogo ya kwamba kama nyinyi mnaamini ya kwamba hiyo aya inasema vizuri, iko sahihi ya kwamba siku ya Jumamosi ndiyo siku ya ibada kwenu na iko ndani ya Qur'ani, kwa nini msisilimu muwe Waislamu?
Swali umeuliza utajibiwa, maana walimu wapo. Kazi yangu mimi mwenyekiti tu. Wakisema tusilimu tutafuta. Yaani kusilimu tu haya inapatikana kwa Korani. Hatari. Walimu watalishughulikia hilo.
1 2.
Mwalimu,
Ndio.
huyu jamaa hana swali.
Yaani mimi nilikuwa nafikiri anajiandaa na swali.
Wiki mbili hapa amevaa hii rinda, kumbe hakuna kitu hapo. 87:15 mwalimu.
Ngapi hiyo?
87 Qurani.
Kitabu gani? 87. 87.
15 nafikiri.
Inasema haya yaliandikwa humu.
87, kitabu ni cha Qur'ani. Haya, inasema hivi.
Inasema
Haya, 87:15.
ndio.
Haya, nitasoma 18.
Endelea.
Hakika haya mnayoambiwa humu
Hakika haya yale yaliandikwa katika Qur'ani.
katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia.
Ndio. Sasa vitabu vilivyotangulia ni gani, Suleimani? Ni Biblia, sawa?
Mwalimu, acha tuwasomee.
Sasa yenu ni photocopy, yetu ndio original. So nifuate photocopy ama nikae na original? Mwalimu, 62:3 Qur'ani.
Ndio 62:3 Suratul Juma.
Oh, unaenda police station unauliza ati kuna tear gas.
Yaani unaenda kwa store unauliza kama kuna vumbi.
Endelea.
Inasema 62:3 inasema, na amemleta na wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
62:3 inasema aha, ndio nao ndio sisi ambao sasa kama mlikuja nyuma tufuate yenu ama tufuate yale yalikuja mbele yenu? Swali lako limekufa kifo cha kawaida.
Yaani kifo cha mende.
Cha mende weka kwa mfuko.
Ndio,
Hiyo story imeisha. Mwalimu, twende kwa Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:2 na 3.
ndio, ndio. Yaani Kiswahili tuwafunze, tuwatoe kwa giza.
Ai.
Inna lillahi.
Tena tuchemshe maji tuwabatize.
Huyo tukiwabatiza tunaweka hadi pilipili. Inasema 17:2,
Ndio. 17 mstari wa 2.
na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mule walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato tatu.
Na Paulo ndio. Aha. Siku ngapi? Sasa kumbe Paulo hakubadilisha kitu mwalimu, eh?
Ndio,
Alihojiana nao sabato tatu, sawa?
ndio,
Lakini kuna kitu imesema mwalimu, imesema kwamba kama ilivyokuwa desturi yake alisoma kwa nani?
naam, ndio.
Luka 4:16.
Inasema
Luka 4:16 akaenda.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato,
Ndio. Ndio. Na siku ya sabato akafanya nini?
acha niipate. Na akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi.
Yesu akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi.
Akasimama ili asome.
Ndio. Endelea.
Inaendelea kusema akapewa chuo cha nabii Isaya.
Aha. Sasa kumbe kulikuwa hata na Biblia Agano la Kale. Sawa mwalimu?
Ndio.
Akatoa chuo cha Isaya akasoma mahali pale pameandikwa kwamba nimepakwa mafuta, yaani Isaya 61 mstari wa kwanza.
Ndio.
Sasa kumbe tumeona mwalimu, Paulo alikopi kwa nani? Kwa Yesu. Na Paulo hakubadilisha.
Ndio.
Sawa mwalimu?
Ndio.
Najua nafuta mahali penye mawazo ya watu wengine wako. Paulo inamaanisha hakubadilisha kitu. Sawa mwalimu?
Ndio.
Huyo Paulo anasisitiza akisema nini? Warumi 3:31.
Kitabu ni cha Suratul Rum
31.
3:31.
Kitabu kiliandikwa na Daktari Luka.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Imeandikwa na Paulo alayhi salam. Twende.
Daktari anasema, basi je, twaibadilisha sheria kwa imani hiyo?
Inasema aha, hasha, kinyume cha hayo.
Hasha! Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Kumbe sheria inadhibitika katika imani. Sawa mwalimu?
Ndio.
Sasa kumbe si ati sheria peke yake. Imani lazima itangulie. Ndio maana Paulo kwa imani alitii sheria hata ya nini?
Ndio.
Ya Sabato. Sawa mwalimu? Hii Sabato ni nini?
Ndio.
20:12 Ezekieli.
Ezekieli
Hii Sabato ina umuhimu gani katika uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu?
inasema Ezekieli 20:12, tena naliwapa sabato zangu ishara kati ya mimi na wao.
Inasema ndio tena ziwe na. Sasa kumbe mwalimu, ukitaka kuona watu ambao kuna ishara kati yao na Mwenyezi Mungu ni watu wanaoabudu siku gani mwalimu?
Ndio. Siku ya Sabato.
Sasa kumbe siku ya Sabato kama unaabudu inamaanisha umeonyesha ishara ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ninakutii. Sawa mwalimu?
Ndio.
Sasa soma mstari wa 20.
Wa 20. Inasema zitakaseni sabato zangu,
Aha. Ndio.
Halo.
zitakuwa ishara kati ya mimi nanyi, mpate
Ndio.
Salamu alaikum.
ajua kuwa hakika mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mambo. Niambie.
Kumbe watu ambao Mungu ni Bwana wao wanamtii katika siku ya Sabato, ikijulikana kwamba siku hiyo ni ya ibada.
Hapana, niko kwa barabara tu, kuna
Sawa mwalimu?
Ndio.
Na tushasoma tukasema ni kusanyiko takatifu.
muhadhara inaendelea, so nasikiliza sikiliza.
Ndio.
Sasa kumbe hatusemi kwamba tuna nini, tunaabudu Sabato.
Niambie.
Sabato ililetwa kwa sababu fulani, ndio maana tunatii. Sawa?
Ndio.
2 Mariko mstari wa 27.
Eh?
Asante.
Mesha.
Maisha.
Eh, nimerudi.
Haya, sawa mwenyekiti, shukrani.
Nashukuru.
Si tuongee jioni tupange venye Monday mtakuja msalimie babu. Aye, inshallah.
Mwanangu, upo baba?
Naam baba, nipo.
Mkono wa paka eh?
Naam.
Hawa washaharibu. Sasa ngoja niwazike mmoja baada ya mwingine. 31:15 Kutoka, naanzia hapo. Jitayarisheni, mawe yako hapa hapa, tawapiga mawe sasa hivi. Unahuzunika, mimi sijakupeleka kanisani.
31.
15 mkono wa paka mwanangu.
Naam, nipo 31:15. 15 inasema hivi:
Safi.
kazi itafanywa siku sita,
Kazi mtafanya siku 6.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe,
Yaani mstarehe bila fujo, starehe starehe kabisa. Si niwaambia unaweza chukua mkeo kwenda Uhuru Park mkastarehe. Unaweza kumhamisha mkaenda Nakuru siku 2 mkastarehe. Ni kazi hiyo ya siku 6. Twende mwanangu, hii saba hii ustarehe, usifanye chochote. Twende.
tena kustarehe kabisa,
Kabisa.
takatifu kwa Bwana.
Twende.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote
Kila mtu kazi yoyote, kula, kunywa, kutembea, kuimba, kubeba mizigo, ni kazi ya aina yeyote. Tuwafanyeje?
katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Ndio. Hey! Mnasemaje?
Atauawa, Biblia ndio inasema.
Unaona amekunja uso. Wewe mtoto akatembea 16:124 Qur'ani hiyo nzuri.
16 Baruani.
Chukua baruani. Yes, si alienda huko huko. Safiri kwa kasi mwanangu, alafu ende maelezo pale pameandikwa hayo.
Inasema 124
Maelezo yake mahali imeandikwa hayo. Anzia hapo.
hayo wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Chini yake kuna maneno imeandikwa hayo. Mbe Waislamu hawajalazimishwa.
Hayo walilazimishwa Mayahudi tu.
Nani? Sisi sio Wayahudi. Ni Mkenya my friend.
Hayo walilazimishwa Mayahudi tu
Wayahudi tu peke yao. Endelea.
ambao hata hawakuwapo zama za Ibrahimu,
Hao Mayahudi zama za Ibrahimu hawakuweko. Kwa hiyo Ibrahimu hajui sabato ni kitu gani. Twende mwanangu.
na juu ya hivyo hawakuitukuza,
Hata Jumamosi yenyewe na sabato yenyewe hawakuitukuza hao Wayahudi. Nyinyi ndio mtaweza. Twende mwanangu.
bali baadhi yao waliacha kutukuza huko na wakaenda kinyume na amri ya Mola wao mlezi.
Kwa nini? Wakaenda kinyume na amri ya Mungu, wakaanza kubeba maspika, wakaanza kupika, wakaanza kufanya mambo yasiyo kama hawa. Sheria ile ya kupigwa mawe wakaweka pembeni, wakaogopa. Kama vile tulienda Rwanda, yani ile haya mzinifu apigwe mawe, kule apigwi, anachapa viboko za watoto wa shule, mama mzee wote wachagua sheria moja ya mawe. Ndio hawa. Twende mwanangu. Sasa 17:18 Waebrania.
7.
Uliambiwa uje usilimu. Manake nimeangalia Biblia yenye mistari 31,113 kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22:21 nukta. Sijapata neno Jumamosi ni siku ya ibada. Alafu huyo alivyomzusha akasema Qur'ani ni photocopy na Biblia ni original. Original haina Jumamosi.
Yaani wanafuata Qur'ani kwa mlango ya nyuma, hawataki kufuata
Hey, wewe uliona wapi original haina Jumamosi na photocopy na Jumamosi? Ni gani original hapo?
ni ile iko nayo.
Fikirieni vizuri. Twende mwanangu.
7
7:18 Waebrania.
Waebrania niko hapo, inasema maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia.
Ndio. Iliyotangulia ni Taurati, hatutoki hapo, ndiyo yenye sheria zote mpaka hiyo siku ya saba. Hiyo siku ya saba ni siku gani ndani ya Biblia? Hamjatuonyesha, mnang'ang'ana tu oh Qur'ani, oh Qur'ani. Kumbe hao ni Waislamu mlango wa nyuma. Ndio maana niliwaambia wale ni ndugu zao, muungane mwende huko kwanza, mpigane kelele, alafu tutakuja kuwatoa tuwapeleke katika haki. Teremka mwanangu.
Inasema kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake, kwa maana ile sheria haikukamilisha neno.
Nini? Ndio. Safi. Kwa hiyo haiwezi kukamilisha neno sheria hiyo. 31 31 Yeremia.
Yeremia 31.
Mwenyekiti na wenzako, vunjeni hizo vitu, mnakuja huko, njooni msikitini, kuna nafasi tele, mtaanza kuswali na kumwabudu Mungu kila siku. Twende mwanangu.
Mwenyekiti naona ako karibu sana kuwa Muislamu.
We twende mwanangu.
31, 31.
Asante. Haina haja. Kuna swali la pili, nitawapea swali la pili ili mumalizie hiyo haya.
Swali la pili.
Haya, muulize swali la pili ni sasa.
Bado ni nyinyi.
Asante.
Asante, narudi.
Haya, Wakristo swali la pili. Wakristo swali la pili. Kwa mada yote, mada ambazo tumejadili hapa ni nyingi tangu tuanze kwa muda majuma mawili, mada ni nyingi tu. Chagua swali kutoka kwa mada hizo zote ambazo tumejadili ili uweze kuuliza swali. Na kama ningependa kuona kwa Mkristo ishara ya mkono mwenye ako na swali, na kama hakuna, kwa haraka haraka narushia walimu waweze kuulizana maswali haya. Nimesema tunauliza swali kutoka mada zote ambazo tumejadili hapa.
Nilishasema majina yangu ni Ronald Mbutu Mkristo. Korani 763 naomba isomwe.
Kitabu gani?
Korani
Ngapi?
6 763 isomwe.
Qur'ani 7:163 inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim. Hii inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakiivunja sheria ya Jumamosi, ambao waliambiwa wasifanye kazi siku hiyo, wafanye ibada tu.
Mada ya leo tunachokisumbukia ni siku gani iliyo ya ibada. Korani ambayo sio kitabu cha Wakristo kinasema kwamba ni siku ya Sabato na inasema ni siku ya ibada. Sasa leo naomba Waislamu wasimame baada ya kusoma hiyo, watuambie ni kwa nini katika kitabu chao kinasema kwamba Sabato ni siku ya ibada, na wao walete nyingine ambayo inasema Ijumaa ikawa siku ya ibada.
Haya.
Swali ndio hilo kwake Yusufu. Yusufu, sijui kama utakuwa Mkristo, maana swali hilo ngumu.
Niwe Mkristo nende motoni?
Yaani Uislamu ndiye motoni mzee.
Hakuna Mkristo yeyote ataenda peponi, hayupo na hayumo na hajaumbwa bado. Hawa wote ni watu wa jikoni. Ushafika kijana?
Nipo
Mimi nikienda huko nione yani ile pepo Mungu ametuahidi, nikute mwenyekiti amekaa hapo mbele hivi, namwambia Mungu hii si yenyewe. We mtoto, swali zuri.
alipo
763 Qurani. Swali zuri.
700. Swali zuri.
Muulizaji hajaelewa kwa nini ametoa aya hiyo. Qurani iandikwe tetea Ukristo, wewe uliona wapi?
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu.
Twende mwanangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na waulizeni habari za mji
Hapa ni mambo ya mji, sio Israeli yote kwa taarifa yako. Aha.
ambao ulikuwa kando ya bahari.
Kumbe kuna mji uko kando ya bahari kama vile Kisumu iko kando ya Lake Victoria. Twende mwanangu.
Watu wa mji huo
Watu wa mji huo kama Kisumu
walipokuwa wakivunja sheria Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
ndio kazi hiyo yao ilikuwa ni gani?
wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Ndio wewe unavua samaki. Hapa tunaongea watu wako kando ya bahari, ndio waliahidiana na Mungu. Wewe vipi?